Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, katika zama za nyuma, hapo zamani kabisa, kuna watu ambao walikuwa watumia dawa hii katika hali ambayo ya mtu ambaye along'atwa na nyoka. Kumbuka hizi dawa ziliweza kutumika hata kabla mahospitali hajaanza kushamiri katika miji yetu, na wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia sana mitishamba. Mtu aking'atwa na nyoka, ima wanachukua vijiwe wanabandika, au watumia dawa zingine za mitishamba wanaziponda ponda na kumpatia mgonjwa, anatumia na anakuwa mwenye kupona. Sasa basi, endapo kama uifahamu dawa hii ya nyoka au ya kuua sumu ya nyoka, ifahamu hii dawa ni dawa nzuri sana ambayo wazee wetu walikuwa wanaitumia. Na katika pitapita zangu kusoma kwenye vitabu ambavyo vya utabibu, nimekuja kugundua jambo hili ambalo watu wengi huwa hawalifahamu. Unayafahamu haya majani ya mti unaojulikana kwa jina la nyanya? Nyanya, nyanya kabisa, ile nyanya. Nyanya huwa una mti wake, mti ambao ni mnyanya, na picha yake umeiona hapo katika thumbnail, sawa, ya hii video. Huu mnyanya ni tiba nzuri sana ya mti wa mtu ambaye along'atwa na nyoka. Endapo kama popolini, kijini, sehemu ambayo ni mbali sana hospitali, alafu mtu ameng'atwa na nyoka, chukua faida hii. Nenda katika huu mti wa mnyanya unaoona hapo. Utapokuwa umeshaupata mti wa mnyanya, chuma yale majani yake, chuma yale majani ya huu mnyanya. Baada ya kuchuma yale majani ya mnyanya kwa haraka, ya ponde ponde, ya twange twange, sawa, eh? Ayafikiche fikiche kiasi ambacho kama vile tupe tupe fulani la majani, sawa. Then baada ya hapo, yule mtu ambaye along'atwa na huyu nyoka, jambo la kwanza kabla ya kumpakaza hii dawa, angalia katika ile sehemu along'atwa, je, kuna athari yoyote ile ambayo inapelekea kuna meno yameachwa pale? Kama yameachwa yatoe. Kama inawezekana kumkamua kidogo, mkamue ile sehemu ambayo ilong'atwa, kukamua ili ile damdamu na sumu ibaki pale itoke. Then baada ya hapo, yale majani baada ya kuyasaga au kuyatafuna tafuna, yakandika katika ile sehemu ambayo alipong'atwa na nyoka. Then baada ya hapo mengine, baada ya kuyasaga changanya na maji kidogo, alafu mpe anywe, mpe anywe. Baada ya kunywa, huyu aliong'atwa na nyoka atatapika sana, atatapika sana, na atatapika sumu yote ambayo alikuwa nayo atatapika. Kama sio sumu ambayo kuitoa katika mtindo wa kutapika, basi ataendesha sana. Kwa maana ni faida kubwa sana ya hii dawa ambayo watu wengi huwa wanaidharau. Ni dawa ambayo nimeitoa katika kitabu ambacho ni kikubwa sana, lakini ni dawa ambayo ni nzuri sana ya mtu ambaye aliong'atwa na nyoka. Then baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya hivyo, basi mfunge vizuri, rudi na nyumbani katika hali nzuri. Kama kuna uwezekano sasa kumchukua mpaka hospitali akapata masuala drip, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kwa wazee wa zamani walikuwa wanatumia hivi, na huyu mgonjwa aliong'atwa na nyoka anakuwa ni mwenye kupona kabisa biidhnillahi taala. Nikuombe tu kama bado subscribe, usahau kusubscribe.